Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu wa la mathila lahu wa la nidda lahu wa la shabiha lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir wal awwalu bila bidayah wa huwa al-akhiru bila nihayah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah tarakana fi mahajjati al-bayda'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ahlan wa sahlan bikum, marhaban fi halaqatina al-a'imma al-a'lam. Katika tarjama hii ya Imamu Ahmad ibn Hanbal tumeona mauti ya Al-Ma'mun ambaye alikuwa ndio khalifa aliyechachamaa katika itikadi za Mu'tazila. Na muarikhuna wanasema dua ya Imamu Ahmad ilimsibu na kafariki kabla ya kuonana naye. Na by the way, Imamu Ahmad alikuwa mujabu da'wa, bila shaka ni katika auliya illah, na mmoja miongoni mwa kisa kilichotokea kuonyesha kwamba alikuwa mujabu da'wa, siku moja alikuja kijana mmoja nyumbani kwake, ambaye huyu kijana alikuwa na mama yake alikuwa muqada, ni kiwete muda mrefu sana. Akaja wataraka baba Ahmad. Ahmad alipofungua mlango akamwambia, inna ummi maridha, mama yangu ameugua bimuddati 20 aman, miaka 20 anaumwa, muqadatan la tataharrak, yuko ni kiwete nyumbani hatoki. Sasa nimekuja ili umuombee dua Mwenyezi Mungu ampe shifa. Huyu kijana aliyekuja anasema, fasami'tu Ahmada yatakallamu bikalami rajulin mughdab, nikamsikia anazungumza kama mtu aliyekasirika. Ahmad ibn Hanbal alikuwa hapendi yani kujikwaza au kujikweza au kujifakhirisha au watu wamuone superior kuliko watu wengine. Alikuwa mtu mutawadha. Hata watu walipokuwa na msifu wanamwambia jazakallahu anil islami khairan, alikuwa akiwaambia bal jaza lislamu anni khaira. Wengine walikuwa wakija kwake kusoma, asema mimi nina kitu gani mpaka mmekusanyika mbele yangu? Nini kilichokuwa special kwangu mpaka mnakuja kwangu? Mimi ni nani? Yani alikuwa mtu mutawadha. Basi kijana alipotaka dua kwa mamake akamwambia bal nahnu fi amasi alhajati ila dua, mimi ndo nahitaji kuombewa dua kijana wangu. Angalia mitihani ambayo yeye watu wanampa heshima yake kubwa, na ni mtu mwenye kujishughulisha sana na hadithi za Bwana Mtume, na bila shaka ni katika watu wema, lakini anasema yeye anahitaji dua. Haya yaliyotokea yote katika mihna ambayo tutaieleza ya kupigwa bakora na kufungwa, alikuwa anasema hii ni mitihani. Lakini baada ya hapo ilikuja kheri, ikawa mtawala anampenda na akamtengea mshahara maalum katika kazi zake, na akawa na mahusiano mazuri, akampa ruhusa, akasema huu nao ni mtihani mkubwa kuliko ule. Sasa hivi anapata hela, anasema nao ni mtihani mkubwa kuliko ule mtihani wa kupelekwa jela na kupigwa bakora. Alhasil, tunamzungumzia rajulun min naw'in farid. Ndio maana tunasema Imam Shafi sema ma taraktu afqah wala awra wala a'lam min Ahmad ibn Hanbal. Nimeondoka Baghdad, sijamwacha mtu aliyekuwa mcha Mungu, mjuzi, mwanachuoni kumliko Ahmad ibn Hanbal. Akamwambia mimi ndo nahitaji dua kuliko mamako. Yule mtoto akafunga mlango, anasema fahamamtu bil insiraf, nikataka kuondoka zangu, nimetoka. Fa idha biajuz, nikamwona bibi kizere ananifuata, ananiambia laqad taraktuhu yad'u li ummik, nimemwacha imam anaomba dua kumwombea mamako, kwa hiyo usiwe na huzuni. Vile alivyokujibu na anavyofanya ni tofauti, anamwombea mama yako dua, kwa hiyo wewe nenda rahat albali kabisa, Na dua imefanywa. Akaenda zake nyumbani kijana, anasema nilipofika nyumbani kwangu, fa idha bi ummi, kamkuta mama kanyanyuka katika kitanda chake, tastakbiluni wa taftahu albab, ananipokea na ananifungulia mlango. Yani nikajua kwamba ni dua ya Ahmad ibn Hanbal. Mtu ni kiwete miaka 20 hawezi kutaharak, kenda akamwambia niombee dua, anarudi nyumbani, kiwete amesimama, amemfungulia mlango, amepona. Alhamdulillah. Hii ilikuwa ni moja katika kuonyesha dua zake Ahmad ibn Hanbal zilikuwa ni dua makbuli. Sasa hivi tuko katika kipindi cha Al-Mu'tasim. Baada ya kufa Ma'mun amekuja Al-Mu'tasim. Haya ni majina ya Bani Abbas, mara nyingi utakuta ya laqab laqab laqab, Abu Ja'far al-Mansur, kina As-Saffah, akina Al-Mahdi, akina Al-Hadi, na sasa Al-Ma'mun. Ma'mun jina lake hasa akiitwa Abdullah Al-Ma'mun, Al-Amin akiitwa Muhammad Al-Amin, na huyu vile vile Al-Mustasim vile vile ana jina lake, Al-Wathiq ana jina lake, Al-Mutawakkil ana jina lake, Ar-Rashid ana jina lake. Kwa hiyo unaweza ukasikia laqab kama hizi, lakini wana majina yao special. Al-Mustasim billah ambaye Al-Mu'tasim katika kisa cha Amuria tulichokizungumzia wa Mu'tasima, Al-Mu'tasim ana historia ya kivita zaidi kuliko elimu. Hakuwa mtu wa ilmu sana kama Ma'mun. Ma'mun pamoja na yote, lakini alikuwa ni mtu mwenye elimu, lakini Al-Mu'tasim hakuwa mtu wa elimu sana. Hata inasemekana siku moja ilikuja barua, akakuta kilma ndani ya barua kile kikamshinda kujua maana yake, akamuuliza waziri wake. Waziri pia naye akawa hajui, akasema neno lilisajiliwa katika historia, akasema al-amiru ummi walwaziru ammi, yani waziri na kiongozi wake wote gora moja sawa sawa katika upande wa elimu. Na huyu waziri alibahatika kutoka katika kipindi cha Ma'mun mpaka Al-Mu'tasim mpaka Al-Wathiq, waziri yule yule mmoja Ahmadu ibn Abi Duad. Kwa hiyo fikra zilikuwa ni zile zile, hazibadiliki. Na qaidu shurta alikuwa yule yule Ishaq ibn Ibrahim, ambaye ilikuwa kama tulivyosema kiongozi wa askari pale mji wa Baghdad. Imamu Ahmad ibn Hanbal akarudishwa katika jela, ikawa Al-Mu'tasim hajafika kwenda kuonana naye ana kwa ana. Wanakuja mashekhe mbalimbali kwa kutumwa na qaidu shurta kuja kumpa mitihani na kumfanya munadhara, yani dahalo zile na majibizano na mihadhara ile ya wazi. Wote walikuwa akiwashinda Ahmad ibn Hanbal kwa hoja, mpaka siku miongoni mwa siku akaja mwenyewe sasa Al-Mu'tasim. Ahmad ibn Hanbal akawa anapata salamu kwamba innal amira yad'uka, leo nakwenda kukutana na amiri mwenyewe. Kwa hiyo watu wanakuja kumnasihi, kwa nini usijibu yale maswali ambayo watu wanataka ujibu? Sema tu Al-Quran makhluq, mambo yamalizike, na utakuwa umefanya hivyo bila ya roho yako yani kupenda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, kama wenzako walivyoneni. Akasema la atuni shay'an min kitabillah au min hadithi rasulillahi aqulu bi, nipeni ushahidi kutoka katika Qur'ani au hadithi za Bwana Mtume, nikifika niseme, kama hakuna mimi nitaendelea hivi hivi. Akasema sasa utajiadhibu, utajiua mwenyewe. Akasema wa madha tasnauna bihadithi Khabbab, zile hadithi za wale waliokuwa wakiteswa kwa ajili ya dini yao, akina Khabbab, akina Hubaib, akina, mtazifanyia nini? Lazima tuzitumie na hizo, tuwe tunataasa na watu waliotangulia ambao walikuwa na msimamo katika dini yao, sibadiliki. Akaendwa akaitwa mbele ya Mu'tasim. Walipofika akaona panga zimeshachomolewa, kumetandikwa sajada busati na kumewekwa kiti cha dhahabu. Wakafika mwenyewe kiongozi akasimama mguu, yani akakaa mguu akauweka juu ya mguu mwingine, anasema sasa muingizeni. Akaingizwa Ahmad.
Alipotoa salamu, Khalifa akamwambia Ahmad, takallam wala takhaf, usiwe na hofu, nataka uongee. Ahmad akamwambia, indama dakhaltu huna lam yakun fi qalbi mithqala habatin min alkhawf au alfaza, nimeingia hapa katika moyo wangu hakukuwa na hata chembe ya hofu, niko sawa kabisa. Haya, yakaanza sasa maswali. Akhbirni madha taqulu fi alquran, nipe habari, Qurani ni kiumbe au sio kiumbe? Akasema alquranu kalamullah alqadim ghairu makhluq minhu bada wa ilayhi yaud. Msimamo wake ukawa ule ule. Akawaita majallad, yani wapiga bakora, akawaambia mleteni wale wapigaji watu wa bakora wamtie adabu. Zikaletwa bakora, akazitizama zile bakora, akasema hizi bakora hazijaniridhisha, leteni nyingine zilizokuwa strong kidogo. Zikatafutwa bakora nyingine zikaletwa, mijaledi iliyokuwa sawa kabisa yenye kuumiza. Akatoa amri akasema mpigeni. Hapa akaanza kupigwa Imamu Ahmad ibn Hanbal. Anasema kila mmoja alikuwa akiambiwa piga viboko viwili, anapiga viboko viwili vya nguvu, anaondoka. Anakuja mwingine anapiga mijaledi miwili, anapiga mpaka anasema wakahesabu mijaledi 17 amepigwa Ahmad ibn Hanbal. Na ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani na alikuwa amefunga, hakubadilika. Kapigwa mpaka ikafika pahali akakosa nguvu, akazimia. Alipozimia akasema mchukueni, mbebeni, akapelekwa. Siku ya pili hivyo hivyo, akipona analetewa munadhirin, anasema taala unadhiru, nendeni kajadiliane naye, mpeni hoja kwa hoja, mkikinai kwa majibu yake sawa, kama hamjakinai, kila ikifika pahali hamjakinai, muongezeni silsila na minyororo katika mikono yake na miguu yake. Kwa hiyo kila wasipokinai wanaongeza silsila ya pili, minyororo ya tatu, mpaka ikawa mwili wake mzito kwa minyororo ambayo anafungwa, rahimahullah. Na bado alikuwa ni sabiran. Katika kipindi hicho cha jela, wanasema miongoni mwa mambo alikuwa akiyafanya ya ibada katika umri wake na uhai wake, Ahmad ibn Hanbal alikuwa akiswali rakaa 300 usiku, lakini ilipofika jela ikawa hawezi na viboko kama hivi, akawa anasali angalau 150. Alikuwa mtu wa ibada, alikuwa ni mtu hakuna mchezo kwa Ahmad ibn Hanbal. Hata wale waalimu wake na mashekhe wake, mfano akina Yazid ibn Harun, walikuwa na mheshimu na haiba kubwa. Ilifika pahali Imam Ahmad alikuwa hapendi mzaha mzaha. Katika halaka ya Yazid ibn Harun, Yazid ibn Harun akafanya jokes kidogo na mzaha kwa wanafunzi wake. Akamsikia Ahmad ibn Hanbal mwalimu anafanya mizaha, akaanza kujikohoza kohoza. Kamata uso wake Yazid ibn Harun akasema, ala akhbartumuni anna Ahmad ibn Hanbal hahuna hatta la amzah, kwa nini hamjaniambia kwamba Ahmad ibn Hanbal yupo ili nijiepushe na mambo ya mzaha, kufanya mzaha. Alikuwa serious yani. Basi mpaka walimu wake walikuwa wakimtambua ni mtu wa ibada. Anasema mwanawe, sikumuona baba akifanya shughuli nyingine isipokuwa kusali au kusoma au kujishughulisha na mambo ya ahadi. Rahmatullahi ala Ahmad ibn Hanbal. Mwenyezi Mungu ampe rehema nyingi sana Imamu Ahmad ibn Hanbal. Siku ya pili vile vile analetwa, munadhara unaendelea, anawashinda. Akamtafuta mtu mpigaji viboko hodari, Mu'tasim, akasema kumuuliza ule mpigaji viboko, bikam taktulhu, unaweza ukamuua huyu kwa viboko vingapi? Hebu mkadiria. Akamtizama Imam Ahmad alikuwa mwembamba, yani hakuwa mtu mnene, alikuwa mnyonge, alikuwa dhaifu, kwa sababu alikuwa akifunga funga sana, ibada nyingi, kathiru siyam kathiru sala. Akamtizama akamwambia, huyu viboko 5 au 10 au 15 au 20. Anasema ikiwa mtu dhaifu dhaifu viboko 5, inaweza ikaenda akavumilia mpaka 10 au 15. Anasema basi, anasema nimeapa mimi sitaki kumuua huyu kwa upanga, kwa sababu majasusi wangu wameniletea habari kwamba anaogopa sana Viboko, asiyat. Kwa hiyo mimi ninamtia adabu kwa kile kitu anachokiogopa. Zikakaa siku tatu, Ahmad ibn Hanbal akaitisha mkanda au wanasema uzi wa kufunga, kama mikanda ya kufungia nguo. Akaulizwa kwa nini, anasema nimehisi kuna jambo kubwa linataka kutokea, viboko ambavyo vitakuja katika mwili wangu au adhabu yoyote, sitaki nikashifike mbele za watu, nataka nifunge nguo zangu vizuri ili hata viboko nitakavyopigwa niwe jasiri. Akachukua uzi ule akaifunga suruali yake vizuri. Ndani ya suruali akawa kuna kitu ameficha katika nguo zake za ndani alizokuwa anavaa, kama kifuko fulani hivi. Mule ndani mulikuwa muna nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika nywele ambazo zilikuwa zikigawiwa katika hija ya Mtume, Waislamu walikuwa wanarithiana. Zilikuwa hizi nywele mpaka zikaangukia katika mikono ya Ahmad ibn Hanbal. Alikuwa na nywele wanasema tatu au mbili, alikuwa anazihifadhi Imamu Ahmad ibn Hanbal, nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile ambazo sahaba walizipokea alivyonyolewa Mtume katika Aqaba, katika Mina, ardhi ya Mina, na wakawa wanatabaruku nazo na wanakwenda nazo nyumbani, wanarithiana. Na mpaka leo inavyosemekana kwamba hizi nywele zipo. Na sisi tulipoenda Uturuki tulionyeshwa vichupa ambavyo ndani kulikuwa kuna nywele ambazo zinanasibishwa kwamba ni nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Daulatul Uthmaniya ni katika dola ya mwisho. Zile athari nyingi ambazo zilikuwa zikipokewa pokewa katika dola mbalimbali zilikuwa wao wanazihodhi, kama mfano wa zile athari za nyayo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upanga wake, panga za masahaba, vitu vingi ambavyo vina athari au vilikuwa vikinasibishwa kwa Mtume Muhammad. Leo kule Istanbul katika lile jumba la Topkapi Sarai wenyewe wanaliita, basi utakwenda kukuta wanaita amanat. Utaona pale chupa zile ndani kuna unywele, unaambiwa hii ni sha'ratu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Imam Ahmad alikuwa nazo na yeye amezihifadhi katika kifuko chake. Adhabu ziliendelea ndugu zangu kwa Imamu Ahmad mpaka amezimia tena. Anasema mpaka daktari akawa anakuja anakata zile dead skin, ngozi zilizokufa, na mchana chana mwenyewe hana habari. Watu wakawa wameshughulishwa na hili suala, na ikaenda siri kwamba watu wa Khurasani waliokuwa wakimpenda babake Ahmad ibn Hanbal wapo na wanafuatilia kwa kina. Amiri akija akimuua Ahmad ibn Hanbal kutakuwa kuna matatizo makubwa, inaweza ikatokezea mpaka thaura. Na pamoja na haya, ndugu yangu Muislam, Ahmad ibn Hanbal lam yakhruj ala amiri almu'minin wala khalifati rasulillah, kama ilivyo itikadi ya ahli sunna wal jamaa. Nasema man kharaja ala amirin liyuslihahu kana kaman yabni qasran wa yahdimu misra. Kiongozi hata akiwa hukumpenda wewe, kuwa na uvumilivu wala usiwe ni mwenye kumpiga vita. Kwa hiyo Ahmad ibn Hanbal hakutoka, lam yakhruj alkhuruj ala wali al-amri au ala sultani, hakutoka, bali alikuwa na taa, isipokuwa itikadi zake alizokuwa nini alikuwa akizipinga, lakini alikuwa hampingi kiongozi wala hakutoka wala hakumpiga vita wala hakuwaitisha watu kwamba tumkatae kiongozi ni moja mbili tatu, kataeni lile jambo ambalo sio la sawa, halipendi Mungu na mtume wake tu. Lakini alkhuruj ala sultan haikuwepo. Kwa hiyo sultani akanotice kwamba watu watafanya thaura, ikabidi amwache Ahmad ibn Hanbal akiwa mzima, lakini afungiwe, asikutane na watu wala asitoe hadithi wala asisomeshe. Na hili ndilo lilokuwa. Akamwita ami yake akamkabidhi, akamwambia nimekupeni mtoto wenu huyo, yuko sawa, hajafa. Kwa hiyo isije ikawa sababu ya madaraka yetu kutikisika na ukhalifa wetu kwa sababu ya Ahmad ibn Hanbal, mchukueni nendeni naye nyumbani. Wakamchukua wakampeleka nyumbani, akawa anauguza vidonda vyake kwa muda mrefu, na makovu kwa kweli alikuwa nayo, mabega yamechomoka haya kwa kuvutwa, alama za asia suyut zile bakora zilizokuwa akipigwa zote bado alikufa nazo Ahmad ibn Hanbal. Inshallah tuje katika halaka yetu ya mwisho ya tarjama ya Imam Ahmad ibn Hanbal katika kipindi kijacho tuone mambo yalivyokuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.